Tuwashukuru sana jeshi la polisi. Lakini jingine kwenu wananchi na wafanyabiashara, kuwaomba, najua sasa hivi ni kipindi cha baridi, na kwa hiyo wengi tunawasha majiko ndani ya maeneo yetu ya biashara, maarufu hapa Njombe tunaita kigae, si ndio? Kwa hiyo kile kigae ukimaliza, ukiwa unataka kufunga duka unaondoka, hakikisha kigae chako umekizima. Lakini sio tu wewe umekizima, na jirani yako pia mkumbushe azime. Kilichotokea hapa leo, kwa mujibu wa ripoti ya wataalamu, kile kigae kilipowashwa, mtu wa mwisho kuondoka dukani, badala ya kuzima akakiacha kigae bado kinawaka. Lakini hiyo ndio hulka ya binadamu. Binadamu huwa tunasahau. Unaweza ukawa na akili nyingi sana, unaweza ukawa na mali nyingi sana, lakini unaweza ukapita usahaulifu. Sasa ili usahaulifu usipite, wewe mwenyewe hakikisha dukani kwako kigae umekizima, lakini pia jirani yako wa kushoto na jirani yako wa kulia mkumbushe kwamba jirani, tunaomba zima na wewe kigae chako. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kulinda mali zetu, tutaweza kulinda biashara zetu na tutaweza kulinda maduka yetu. Nawaomba sana wafanyabiashara wa Njombe, na ujumbe huu uifikie Njombe yote, waliokuwepo Ludewa, waliokuwepo Wanging'ombe, waliokuwepo Makambako, waliokuwepo Makete na Njombe yote kwa ujumla. Kwa sababu ya hali ya baridi, tunajua wengi tunapenda kuwasha moto. Ukiwa unajiandaa kwenda nyumbani na kutaka kufunga biashara yako, basi mbali ya wewe kuzima kigae chako au jiko lako lililoliwasha, angalia kushoto kwako, mkumbushe jirani yako naye azime, lakini pia mkumbushe na jirani yako wa kulia. Kwa kufanya hivyo, wewe peke yako ukimkumbusha wa kushoto na kulia na mwingine naye akimkumbusha wa kushoto na kulia, hakuna matukio ya namna hii yanaweza kutokea katika mkoa wetu. Nawaomba sana. Lakini pia nichukue fursa hii kukumbushana na majumbani. Najua hicho kigae hakiwashi kwenye maeneo ya biashara tu, kipo kigae pia kinawashwa majumbani. Tumeshasikia hapa, nafikiri wakati mwanzoni mwa mwezi unaanza, mfanyabiashara ambaye amewasha moto, yeye na mtoto wake wamekufa ndani kutokana na gesi ya ukaa, kwa maana carbon monoxide. Ndugu zangu, ni hatari sana, na ile gesi inaua kimya kimya, kwa sababu unapovuta ikaingia ndani inakwenda inagandisha damu, maarufu hemoglobin. Mfumo ule unakwenda unasizi na unakatika kama vile mtu ambaye yani unakufa bila ya papara. Kwa hiyo kitu ambacho nachotaka kukiomba wananchi majumbani, unapowasha moto ule, kwanza moja, hakikisha zile mkaa uliotumia sio mweusi tena. Kwanza uache wake huko nje, ukiwa mwekundu ndio unaingiza ndani, kwa sababu ukiingiza ndani ikiwa na ule weusi bado hiyo bado inaenda inatoa ile gesi ya ukaa, kwa maana ya carbon monoxide. Ndugu mtangazaji, wakati jeshi letu la zimamoto na uokoaji likiwa kazini kuokoa na kuzima moto, wako wananchi wasio waaminifu ambao walikuwa wakifanya wizi katika maduka hayo. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wa Njombe na hata kwa nchi yetu kwa ujumla, yanapotokea matukio ya namna hii, na wenzetu wa jeshi la zimamoto, vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo polisi, ni muhimu kukaa mbali, kwa sababu unaweza ukajiona wewe ni mjanja sana na ukataka kwenda kukwapua kama ni simu au unataka kukwapua tiles, lakini kule kule unapokimbilia kumbe kuna moto unakuangukia, kwa sababu moto hauchagui. Wakati zimamoto anapiga maji yale na kadhalika, inaweza ikaanguka fito au ikikaanguka kijinga cha moto na ikakuletea madhara. Kwa hiyo niwaombe, yanapotokea matukio ya namna hii, na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama tayari wameshaweka ile perimeter au mpaka wa kusema huku msiende, basi ni bora mkachukua tahadhari hizo kuliko kuja kujifanya wewe ni mjanja unakwenda kuiba, kumbe uko ndani moto ukakuangukia na tukapoteza maisha.
Lakini maadamu serikali tumefika, kitu cha kwanza ni kutambua waathirika Wote walioathirika na maelekezo mengine tutawapa wale walioathirika. Lakini cha pili ni kuweza kujua chanzo cha moto. Kwa hiyo tayari tumeshaagiza fire na wenyewe walikuwepo tangia jana, na niwapongeze kwa kazi, angalau mmeokoa kwamba sio wote, lakini sasa hivi tunaanza uchunguzi ili tuweze kufahamu chanzo cha moto, kwa sababu hatuwezi tu tukaenda kwenye hatua zingine zozote, pia lazima tujue chanzo kabla muda haujapita mrefu. Kwa usiku ingekuwa changamoto kufanya uchunguzi ule wa kina, lakini kwa sasa tuko tayari kama kamati yote na fire kwa hapa watafanya uchunguzi. Ninaomba wananchi kwa sasa hivi tuwe watulivu, lakini tuwatie moyo wenzetu. Kipindi wanachopita ni kigumu ambacho hakiwezi kuelezeka kwa akili ya mwanadamu, lakini ni Mungu tu peke yake ambaye anaweza kuwa mfariji. Sisi kama serikali tuko pamoja nao, na sasa hivi tutakavyoachana nitakaa na wale waathirika pamoja na viongozi wetu akiwemo diwani wetu mama yetu Mwangeni, ili tuweze kupanga hatua zinazofuata. Asanteni sana, poleni sana.
Kwa jina anaitwa Inspector Lotma Dauda, ni afisa operation mkoa wa Njombe, upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Moto ulianza saa 6 usiku na taarifa tumepata kwa kutumia kwa mtu kuja kituo cha zimamoto kutoa taarifa kwa raia mwema kwamba kuna moto unawaka maeneo ya Gapo. Sasa baada hapo tulichukua response ya kufika hapo na kuhakikisha tunaweka hali salama. Tulipofika tukakuta hizi frame zikiwa zinawaka moto. Baada ya kufanya shughuli hiyo, tulifanya shughuli kubwa sana ya kuuzima, kuokoa hizi frame ambazo unaona kama hizo, kuna baadhi ya mali zimeungua na mali nyingi zimefanya nini, zimeokolewa. Katika frame 12 zimeungua frame 4. Frame 4, na hizo sio kwa mali zote, kwa hasa rufu za juu. Na rufu zimeteketea sana. Kwa tulipofanya kazi hiyo, tumefanya kazi tu kwa kuzima na kuokoa hizo mali. Kwa habari ya chanzo bado tunaendelea kufanya uchunguzi, ndio maana tuko hapa sasa ili kuweza kujua chanzo cha moto ni nini.
Kwa majina naitwa Rehema Habibu Nyenzi. Mimi ni balozi wa mtaa huu hapa. Kwa jana usiku kuamkia leo saa 6 na madakika nilipigiwa simu, vile vile akaja na mwingine akaja kunifuata kwamba kuna moto kwenye mtaa wako, unafanya nini? Kuna moto kule, vibanda vinaungua. Nilipofika hapa saa 6 hiyo kweli na madakika, nikawakuta fire wako hapa wanajitahidi kufanya nini? Kuzimisha huo moto. Ni hivyo. Baada ya hapo kilichokuwa kinafuatia ikanibidi mimi nisogee eneo la tukio. Kwa hiyo katika kuokoa mali, ina maana maduka hili hapa, duka hili hapa la kwanza niliposimama eneo hili hapa ndio chanzo cha moto kilianzia hapa. Moto ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo fire nikawakuta wanazima moto hapa. Baada hapo mimi nikaenda kusimama kwenye maduka ya wananchi pale, ambapo mwenye maduka duka moja hilo hapo inaitwa Mlokole alikuwa akitoa simu zake. Alikuwa anafikiria labda wale anaowapatia zile simu ni labda ni ndugu kwa kuchanganyikiwa na hofu ya moto. Kwa hiyo vile alivyokuwa akitoa mali za mule ndani zinaungua, anawapatia wananchi, wananchi walikuwa wanakimbia na nini na mali za simu. Vile vile milango mingine ibomolewa. Ilivyobomolewa hii milango, ina maana kwamba kuna watu wameiba masuala ya vitenge, na duka hilo hapo limeshaunguliwa vitenge.
Jina langu naitwa Agnes Mandele. Mimi wameniibia baadhi ya simu. Tulipopata taarifa tukafika kwenye eneo la tukio, tukaona moto ndo